Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, nadhani utakuwa unafahamu kwamba hapa Bongo bwana, ngoma za Tanzania huwaga zinafanya vizuri zaidi Afrika Mashariki, umeona? Lakini huwaga inatokeaga kwa bahati nasibu mara moja moja, huwaga kuna baadhi ya ngoma ambazo huwaga zinafanya vizuri kimataifa. Umeona? Na this time around bwana, kulikuwa kuna ngoma kama vile Komasava ambayo ilifanya vizuri kimataifa, lakini pia vile vile kulikuwa kuna ngoma nyingine kama vile Single Again mwaka 2023 ambayo na yenyewe pia ilifanya vizuri kimataifa. Lakini kwa mwaka jana ukiachana na Komasava ya Diamond Platnumz ni kwamba kulikuwa kuna ngoma nyingine ambayo inafahamika kwa jina la Kautaka. Umeona bwana eh? Hii ngoma ya Kautaka bwana ni goma la JAIVA, mmoja kati ya wasanii ambao wamekuja kwa kasi sana katika industry ya mziki wa Bongo Flava, na ngoma yake bwana, huwezi amini, sio kwamba labda imefanya vizuri kimataifa, hapana. Hii ngoma inafanya vizuri specifically Nigeria. E bwana, sio poa. Hii ngoma inafanya vizuri Nigeria. Of course hapa Tanzania imefanya vizuri kwa muda, lakini mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza, tokea ilivyotoka mpaka sasa hivi bado inafanya vizuri mno nchini Nigeria. Imeshafanyiwa remix na baadhi ya wasanii kutoka huko Nigeria, lakini at the end of the day ni kwamba ngoma hiyo ya Kautaka inazidi kupata mashabiki kadri ya siku inavyozidi kwenda huko Nigeria. Ngoma imetoka miezi 6 iliyopita na ndiyo ngoma ambayo ilimpa nafasi JAIVA kwenda kuimba katika network ya inaitwa Glitch Africa. Umeona bwana, na ngoma hii bwana ni kwamba imemfanya JAIVA ameenda kuperform Nigeria. Yani JAIVA ameenda kupiga show kadhaa huko Nigeria, imemfanya link na baadhi ya watu wengi tu maarufu huko Nigeria akiwemo Davido. Nadhani unakumbuka kwamba mwaka jana tulikuletea update kuhusiana na linki ya JAIVA na Davido. Sasa siku hii leo ni kwamba tumeona ngoma hii imependwa zaidi na baadhi ya mastaa wengine tena kutoka Nigeria kama vile BURNA BOY, Mr Flavour pamoja na Phyno. Umeona bwana, hawa ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana huko Nigeria. Phyno nadhani kwa watu ambao wanaufuatilia sana mziki wa Nigeria watakuwa wanamfahamu Phyno, lakini ukiachana na Phyno, Mr Flavour ni moja kati ya malejendari kutoka Nigeria, lakini pia BURNA BOY hakuna mtu ambaye amfahamu. So hawa ni wasanii wakubwa sana huko Nigeria, wamejirekodi video wakiwa wanacheza nyimbo hiyo ya Kautaka ya JAIVA kutoka Tanzania. Umeona bwana. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba JAIVA ameshare hiyo video kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameonyesha jinsi gani ambavyo alivyokuwa very glad, ameonyesha gratitude kuhusiana na ngoma hiyo kupata love kutoka Nigeria. Bwana JAIVA ameandika kwamba "My Tanzanian people, please help me to tag these people. If possible, let's have another remix. Imagine JAIVA, BURNA BOY, Mr Flavour and Phyno." Umeona bwana. Kwa hiyo kwa kifupi hapo ni kwamba kwa kifupi tu ni kwa haraka haraka inaonyesha wazi kwamba JAIVA anatamani kufanya remix nyingine tena, kwa sababu tayari ameshafanya remix huko Nigeria, lakini anatamani afanye remix nyingine na wakina Mr Flavour, BURNA BOY pamoja na Phyno. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapa wadau mbalimbali wamekuja kuweka comment zao. Chino ameweka emoji ya moto, lakini pia vile vile Hashim naye pia amesema kwamba bwana huyo mtoto, afu akaweka emoji ya moto pia. Lakini ukiachana na Hashimu, mtu mwingine ambaye amekuja kucomment hapa ni Uswege, ameandika away. John Jackson ameandika emoji za moto. Kuna mtu anasema bwana kaka, badilisha uraia uondoke. Kuna mtu ameandika hivyo. Aba ambaye huyu ni producer wao sasa, Aba Process amesema kwamba bwana noma na nusu. Maxi TZ amesema kwamba bwana we almost there. Kwa msema kwamba bwana kiukweli ngoma imeenda. Umeona, na watu wengi sana hapo wamekuja kuwatag wakina BURNA BOY, Mr Flavour pamoja na Phyno. Lakini pia kuna peji nyingine mbalimbali zimekuja kuripoti pia kuhusiana na habari hiyo ambayo kiukweli imeonekana kwamba ni habari njema, kwa sababu hata Davido naye pia before alionekana naye pia akiwa na vibe na hii ngoma bwana. Ni kwamba this time around kuna page hapa wamekuja wameandika kwamba bwana Kautaka ya JAIVA hii inalia sana kwa wapopo, yani wa Nigeria. Alafu hapa chini akasema kwamba bwana ngoma ya Kautaka ya JAIVA ni moja kati ya ngoma zilizopata mafanikio makubwa sana kwa mwaka 2024. Taja ngoma nyingine ambayo imepata mafanikio makubwa kwa mwaka jana. Umeona, wadau wamepewa hiyo nafasi wataje ngoma nyingine ambayo imefanya vizuri kwa mwaka jana. Umeona, kuna mtu hapa ameandika Single Again, kuna mtu hapa ameandika Komasava, kuna mtu amesema kwamba bwana Tenge tenge tengelele. Muona kila mtu amekuja kucomment ngoma yake ambayo anaona kwamba mwaka jana ilifanya vizuri kama hii Kautaka ya JAIVA. Okay, page nyingine hii hapa amekuja ameripoti pia, ameandika kwamba BURNA BOY amepagawa na Kautaka ya JAIVA, amecheza akiwa na Phyno pamoja na Mr Flavour. Amesema kwamba bwana Kautaka bado inaendelea kupenya kwenye pande mbalimbali duniani. Hawa hapa mastaa wakubwa Nigeria wakiwa wanaburudika na ngoma hiyo. Na kwenye napo pia hapa kuna comment kibao zimejitokeza. Kwa mtu anasema kwamba bwana, ingekuwa ni Komasava mji ungestaki, lakini sisi wenye nyimbo yetu hata hatuna habari. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kiukweli tuwaambie maana yake au tuwaache. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, kiukweli wanaelewa maana yake au wanaimba tu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana, kwani huyu JAIVA yuko wapi? Mungu keshamfungulia njia, yeye amelala tu. Kuna mtu amecomment hivyo. Kwa mtu anasema bwana JAIVA, hii nyimbo kiukweli itamtesa sana kuja kupata ngoma nyingine kama hii. Umeona? Ya, hiki ni kitu ambacho tumekuwa tukikiona sana kwa wasanii wetu hapa Tanzania kwamba wakiachiaga hit waga wanapotea au inakuwaga ni ngumu au wana struggle sana kupata hiti nyingine kama ile. Umeona? Kwa hiyo tumeona JAIVA bwana ametoa hiti kama hiyo Kautaka, watu wanasema kwamba itamtesa kupata hiti nyingine kama hiyo. The same pia kwa upande wa Diamond Platnumz, tokea alivyotoa hiti ya Komasava, watu wengi sana wanasema kwamba ni moja kati ya ngoma ambazo zitamtesa sana Diamond mpaka kuja kupata hiti nyingine kama ile. Ukiachana na Komasava, pia vile vile kuna ngoma nyingine ambayo ya Harmonize, Single Again. Ni ngoma ambayo imeonekana kabisa wazi kwamba Harmonize ameshindwa kupata tena ngoma nyingine kama ile. Umeona, itokea mwaka 2023 mpaka leo. Haya, kuna mtu anasema bwana, kiukweli hii ngoma ilikuwa kali sana. Kuna mtu anasema bwana, ukishajiunga na chama chao lazima mambo yaende bulbul. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu anasema bwana, nadhani nahitaji kufanya promo upya au apige remix na msanii yoyote yule wa mbele. Umeona? Kwa hiyo kuna watu hapa wamekuja kutoa suggestion zao kwamba huyu nani JAIVA inatakiwa afanye remix na msanii wa mbele au aanze kuipromote hii ngoma upya, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba ngoma bado ina uhai. Umeona? So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.